BM hiyo inaingia hapa timu ya Al Masry kama unavyotazama hapo, wanaingia kuelekea katika mchezo huu wa Simba leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu hii kutokea pale nchini Misri, Egypt, tayari hao umeona wameingia na BM, na hii BM leo imeruhusiwa kwa sababu haijabeba mbuzi.
Tumewapa gari ya mbuzi.
Tumewapa gari ya mbuzi, wamejikanyaga.
Mmewapa gari bwana.
Ya mbuzi.
Simba wenyewe anakuambia leo wamewapa gari ya mbuzi. Mmewapa gari ya mbuzi.
Tumewapa gari ya mbuzi. Kwani BM si ndio ile na watani? Hii BM ndio ile ile. Wameingia chakika, wamechukua gari ya mbuzi. Yaani wamewaongopea, nendeni mkachukue BM. Kumbe wajui BM ndio ilokuja siku ya tarehe 8.
Kwa maana yake kwa mantikio washaisha.
Ah, wameisha. Waarabu wameisha. Mvua imenyesha saa ngapi? Saa 7, imeisha saa 8. Maana gawanya 8 mara 2.
8 mara 2 hapo.
4.
Anakufa 4.
Anakula 4. Kaingia cha kike.
Tumewatanguliza, unaona mnyama nyuma huyo.
Mnyama anakuja. Chukua kwanza tukio la mnyama huyo.
Tumewatanguliza.
Alafu huyo mnyama huyo, umo kuna Mpanzu.
Nani huyo? Nani huyo?
Umo kuna Mpanzu.
Kuna na mtazamaji, kama unavyotazama hapo, mashabiki wa Simba wengi kweli kweli wanashangilia kwa timu yao kuweza kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa tayari kabisa kuelekea katika mchezo wao muhimu, mchezo mgumu wa kutinga katika hatua ya nusu fainali. Ni basi la wachezaji wa Simba hilo kama unavyotazama, lakini nyuma yake ni magari ya viongozi mbalimbali wa Simba kuhakikisha leo kwa Mkapa slogan ya Simba tangia uwanja huu umejengwa kwa Mkapa toki mtu, na hakika huwa inatimia. Je, leo inakwenda kutimia slogan ya Simba kwa Mkapa toki mtu? Lakini pia yuko hapa Shetani, shabiki wa Dar es Salaam Young African, Kuala Lumpur Malaysia, mzee wa ungo yuko hapa, lakini tupo na
Na mzee wa ungo. William Simba.
William, baba familia imekamilika.
Tanzania imekamilika.
Ukimwona Shetani
Yaani Tanzania ishakamilika tukiwa hivi.
imekamilika.
Yaani Tanzania imekamilika.
Bwana, hawa jamaa wanasema leo hapa basi lile la BM ndio lenye mbuzi. Wewe kwa upande wako unasema Shetani?
Ah, masuala ya kishirikina tuyache. Ila mimi nawaambieni wana Simba. Huyu dogo nampa 90%, huyu dogo aje kucheza mpira. Kaja na mashuka na godoro anakuja kulala. Na mtu akilala inabidi ahudumiwe. Na huyu nafikiri Almasi kwa huu mpira aliochezewa kule kashambuliwa mpaka akaomba maji ya nani moto ukate.
Dogo gani sasa?
Hapa naona kabisa huyu dogo, huyu Simba tukimshambulia tunakufa. Kwa ama anakuja kulala kidogo na
Kwa hali ya hewa hii furaha kwa Waarabu hii.
yaani nakwambia hivi, Mwarabu akicheza mpira inavyotakiwa anapigwa chuma 4 5. Ila akilala Simba anatoka mchezoni.
Sawa. Bwana mzee wa ungo, tunaona kwamba mmeshangilia kweli kweli kuona Barcelona likiingia hapa.
Sisi tumeshangilia lakini hatujashangilia wao. Yaani sisi kwao ni huzuni. Tumewaandalia makaburi ya site, makaburi ya serikali, watakufa vibaya mechi ya leo. Ujue ukija kufuatilia shetani anajua mpira. Nimeona leo ndo shetani anajua mpira. Amekwambiaje?
Kwa hiyo huyu ni shetani wa kwanza kujua mpira.
Huyu dogo. Shetani wa kwanza kujua mpira. Kwanza akasema huyu dogo kaja na godoro, manake atakaja kufanyaje? Kuja kulala. Manake anajua mashambulizi ya nani? Ya Simba. Mimi ninachotaka kusema, mashabiki kutoka mbali mbali, William katoka mbali, William sasa hivi kahama Dar es Salaam, ushanielewa? Mzee wa ungo, rais wa Kilindi mkoani Tanga. Nimetoka mkoani Tanga mpaka nafika hapa 30,000, nenda urudi 60,000, umeelewa? Yote kuja kuiangalia Simba, nimelipa VIPB 30,000.
Aujala hapo.
Sijala hapo, sijalipia guest, sijalipia kitu chochote kwa sababu ya Simba. Mimi ninachotaka kuambia, mwaka huu hii tunavuka.
Leo
Hii tunavuka. Mimi ninachotaka, unaona hii wameandika tunavuka.
tunavuka.
Kuvuka maana yake poje? Katika ipantoni ndio tunataka kuvuka nayo. Pantoni ni ndogo, watu tupo wengi, lakini tunavuka nayo. Na ndio maana nataka niwaambie, sasa mimi ndio kwanza saa 8. Shabiki aliyokuwa karibu na Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, ana nafasi ya kuwahi kuja kuangalia nini timu yake, asichoke. Simba inavuka kweli. Simba inaenda nusu finali. Wale ambao walioishia makundi, tunaonesha Simba sio ya kuikatia tamaa. Leo atakuwepo Baraka Mpenja, atasema macho yenu yanaona kama mimi. Nani alosema Simba endi nusu finali? Leo inaenda kutokea hicho kitu, nataka niwaambie kabisa. Leo tunaenda kumwangalia Mpanzu Jeiala, Mpanzu Junior, Mpanzu mwenye kujua mpira. Umeelewa? Sasa hivi barani Afrika anaongelewa sana. Nimesikia tetesi ya chini, Barcelona wanataka wakamuongeze.
Barcelona waondoke na Mpanzu.
Barcelona wanamtaka Mpanzu na wameangalia Mpanzu uwezo wake sasa na wachezaji wa Yanga wote. Hichi kitu nakwambia. Hiyo nakwambia kabisa. Mpanzu, uwezo wa Mpanzu ni sawasawa na kikosi cha Yanga chote, akiwemo Aziz Ki, akiwemo Pacome, akiwemo Maxi, wakiwemo wote. Mpanzu.
Mpanzu mmoja.
Huyo Mpanzu mmoja. Hapo kuna Debora Fernandez.
Sasa kama una Mpanzu, kwa nini ukuleta timu uwanjani?
Nisikize vizuri. Hatukuleta timu kwa sheria mpaka sasa hivi nakwambia kweli. Na sasa hivi hatuwezi kuzungumzia masuala ya utani, ndio maana nasemaje? Kama kweli mimi nilikuwa naogopa. Sasa hivi mimi nipo wapi? Nipo robo. Si ndio?
Huyu ambaye alosema sisi tumemkimbia yupo wapi? Ana nini? Sisi katika maisha yetu hatujawahi kutegemea kunyanyuliwa au kubebwa. Wao wanataka kubebwa, wametupigia wachezaji wetu tarehe 7 hapa. Watu wameona saa 1 usiku wachezaji wamepigwa, mabauzo wametusumbua, sababu uwanja kwa mbona sisi hao wamekuja Almasi, kuna mchezaji kapigwa hapa. Kaingia vizuri. Sisi ndo tunajua mpira. Sisi fitina zetu ni nje ya uwanja, tunaenda kukupiga ndumba moja, nawaambia nyumbani kwetu wapi kwa Kilindi huko. Nawaambia kwa Kisambaa. Wagosi nyue, soni nyose, kwa Mkapa chonga kimlave mtwa kimtoe, cha mtoa kindedi, mizimu ya kukaya na kulele soni, cha watoa, ayo alabu koko.
Ah, wala Bukoko. Mimi nimeona Bukoko hapa.
Umeelewa?
Baba William, mchezo wa leo unautazama vipi mzee?
Bwana, mchezo utakuwa ni mgumu sana. Ukiangalia kwanza mpinzani wetu ambaye ametangulia kwa magoli mawili, naweza kusema ameenda hatua moja mbele. Moja kwa moja mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu sisi Simba tunahitaji magoli matatu. Magoli matatu naweza nikasema ni sawa sawa na mtu ambaye anaogelea bahari, anataka avuke kwa kuogelea. Lakini tunajua mambo hayo yanaonekana kupitia Jehova Jire. Tumeona Musa alichukua fimbo akapiga bahari ya Shamu ikagawanyika. Sembuse sisi kutoka hapa nje kuingia ndani ya Benjamin Mkapa na kwenda kufanya maajabu. Sisi watu ambao tunaamini imani tunaita Benjamin Mkapa ni eneo la miujiza. Kuna miujiza mingine ambayo tunaenda kuamini inatokea leo. Moja kwa moja ukiangalia kikosi chetu kilienda kikacheza kama timu nambari 1 ya Suez Canal, yale yamekwisha, sasa hivi leo ni ya Benjamin Mkapa. Mechi itakuwa ni ngumu sana kwa sababu na wao wanajua umuhimu wa haya mashindano, wanajua nini wafanye ili kusudi waweze kuvuka. Kwa hiyo tunahitaji wanajeshi imara. Vita ina tabia ya kuisha, lakini nakuhakikishia kwa Simba Sport Club wataendelea kuonesha wanajeshi wao usije ukaenda kupotea. Kwa hiyo mechi kimtazamo itakuwa ni ngumu sana. Kama wachezaji wameamka vizuri sana, ukiangalia home advantage na mashabiki waliokuwepo hapa, tukienda tukiwashangilia, tukiwatia nguvu, tunaenda kuvuka ishara. Magoli mawili sio mengi. Tushai kucheza hapa na timu moja ya kutoka Libya ile ambaye Mabululu alitufunga goli mapema sana. Tukaenda tukasawazisha tukapata magoli ya ushindi. Alikuja Mwarabu mwingine pia hapa ST Sfaxien mapema sana alianza goli la kwanza, sisi tukaja tukapindua. Alikuja tena Mwarabu wa kutoka Algeria hapo, tulifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja kama Simba wataamka vizuri leo, wachezaji wakacheza kwa moyo, tunaenda kuwin matokeo, japokuwa mpira wa mguu ni mpira wa makosa, lolote linaweza ikatokea. Tukiongea tuache asilimia 15 za maajabu pia.
Asante sana.
Asante
Bwana. Shetani ni miongoni mwa mashabiki wa Yanga ambao umeibuka kuisapoti Simba. Umebwaga silaha zote chini na kuhakikisha kwamba leo Simba anakwenda katika hatua ya fainali, au umekuja kinafiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi kikweli naipenda nchi iendelee. Napenda nchi yetu iendelee kwa kuwa makombe ya kafu ndio yanafanyisha nchi iendelee. Ila Simba kuna mshambuliaji wake namba 9 aache uchoyo. Yaani Ateba ndo anawarudisha nyuma. Ateba yule ni mchezaji anataka afunge ili aonekane. Ile mechi angeimaliza mapema, anashindwa kutoa pasi, anataka afunge yeye. Hilo la kwanza. La pili, Kibu Denis anakimbia bila sababu, anataka naye sifa. Kwa hiyo Simba inaferishwa na sifa, ila imesimama. Ya kwanza ni Yanga, ya pili ni Simba. Ila Simba ilichokifanya kumuita huyu babu wakawe. Huyu baba wakawa akipiga dua biashara imeisha. Kwa hiyo ina maana kwamba baba upako ndio kila kitu Tanzania, hiyo ndio habari ya mjini, ndio Afrika. Kwa hiyo akipiga dua yake Mungu ataipokea. Lakini sisi wana Yanga kwa siku ya leo tarehe 9 tunamuomba Mungu dua ya Bulldozer Mwamposa ikiombwa, Mungu asipokee, aiweke pembeni, kora atoke.
Ah, kumbe kinafiki mzee.
Ah, najua hao wakipita
Umekuja kuwazomea.
Ah, wapite watu wapigwe watoke, naogopa sio akanipiga.
Ah, kupigi, umekuja kuwazomea.
Yaani unajua ni nini? Simba itoke, siendi kokote, ni iondolewe katika mashindano, yeye mfeli kabisa.
Wewe hapa hamna mtu yoyote.
Wako wapi Wasio wakanipiga, wasio wakanipiga.
Hapa ni siri mimi na wewe tu, hamna mtu yoyote.
Naweka ahadi. Simba akipita mashindano, wanipige mawe mpaka waniue na serikali isingilie. Wanifuate nyumbani kabisa. Naomba hii ahadi itekelezwe.
Nimwambie Baba William.
Ah, usimwambie, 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 usimwambie. Ila Azam kesho nakufa goli 4 Chamanzi, wajitokezeni wana Yanga waje waangalie pira biliani. Hata nikicheza kikosi B Azam anafungwa.
Bila Aucho unampasua Azam.
Nakwambia hivi, Yanga hata nichezeshe kikosi B Azam anafungwa. Yanga hata kama haina kocha Azam anafungwa.
Bwana tunasikia sikia bwana anataka kumrudisha Feitoto nyumbani.
Ah, arudi, mimi nimemfundisha mimi hiyo mpira. Pale nyumbani. Mimi ana ugomvi na mimi. Ana ugomvi na nani? Injinia anampenda, yani yule anapendwa. Arudi nyumbani Feitoto. Ule mpira anaopiga nimemfundisha mimi Nabi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo karibu aje.
Sawa, shukrani sana.
Na mimi nawashukuru pia. TV gani?
Je, Fajiri.
Hii ndio TV bora unajua. TV nzuri. Nataka niongee kitu kimoja. Hiki kitu kifike kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari wote Tanzania, Mungu awabariki. Sio kama umenielewa? Naiomba serikali yetu tukufu ndio tuletea amani. Waandishi wa habari wapo kipaumbele. Wathamini kama inavyothaminiwa 10,000. Watu wote wakina Aziz Ki, Aucho wote nyinyi ndio mnawatoa. Mimi nimekuwa star kwa ajili yenu nyinyi. Kwa hiyo kila mwandishi wa habari yote anyenyekewe, akiguswa tu Awekwe jela. Nyinyi ndio kila kitu, hii mipira si nini. Nyinyi ndio mnaikuza Afrika, nyinyi ndio mnaikuza mlima wa Kilimanjaro. Waandishi wa habari, hata mdharau yoyote apimwe akili. Naomba kila mwandishi wa habari apate gari, Mungu ambariki. Narudieni tena, narudia tena. Naiomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani. Mwandishi wa habari empe kipaumbele, atayemgusa awekwe jela. Haya, niongee ukweli. Bunge si nyinyi ndio mnaoliposti inajulikana. Waandishi wa habari yani wakina Aziz Ki. Mpira unaweka budabu mlanda Aziz Ki ndio ya Hamisa. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari ndio kila kitu Tanzania, mubarikiwe. Mmeshanitoa mimi sasa hivi na hela. Napata matangazo, mimi sina page lakini nyinyi mmenitoa. Sasa hivi mimi ni star wa 5 Tanzania kwa kupitia waandishi wa habari. Hey, Mwenyezi Mungu naomba waandishi wa habari, Mungu awabariki.
Asante sana. Twende twende. Wimbo mkubwa hapa ni wamelala. Wamelala hao. Twende twende. Wimbo mkubwa hapa ni wamelala. Wamelala hao. Twende twende. Wimbo mkubwa hapa ni wamelala. Wamelala hao.